Fedha hii inahusiana na mpira na wewe ndiyo mtendaji mkuu wa mpira. Asante sana Bwana Ibrahim, karibu nawe. Kumbukumbu hizi ni muhimu, hata isitegemee matokeo ya uwanjani, brandi yao inaendelea kujiuza. Na hiyo ndiyo Simba Sports Club tulipofikia hivi sasa. Brandi yetu imekuwa na nguvu maradufu zaidi, ndio maana unashuhudia tunapata udhamini mkubwa namna hii. Ukiangalia mdhamini aliyepita, thamani ya mkataba wake ilikuwa ni bilioni 26, lakini ni kwa miaka 5. Mwaka huu tumeingia na Betway, thamani ya mkataba wake ni bilioni 20 kwa miaka 3. Kwa hiyo gawanya 20 gawanya kwa 3, maana yake kwa mwaka mmoja Simba Sports Club tunakunja bilioni 6.6. Na sasa tumwelekee mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, mwenyekiti mstaafu wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, ambaye hapa hii leo anamwakilisha mwenyekiti wa klabu ya Simba ndugu Murtaza Mangungu, na si mwingine ni Salim Abdallah Try Again. Chairman, habari za asubuhi. Maiki,
Niko sawa,
uko sawa sawa?
niko vizuri.
Nimefurahi kukuona
Na mimi pia.
vizuri. Kama mnataka taarifa za Mpanzu, anaondoka, anarudi, anasafiri, baba yake ndio yule pale, ndiye ambaye alipambana naye kumsajili kipindi kile. Ilikuwa akitoka Tanzania akifika Ubelgiji kumfuata Mpanzu, anaambiwa aya, kaondoka muda si mrefu kaenda Norway, anafunga safari anakwenda Norway. Akifika Norway, aya, mmepishana Terminal 3, amekwenda Kongo, amezunguka dunia nzima kuhakikisha kwamba anampata Elie Mpanzu, na hatimaye tukafanikiwa kumpata Elie Mpanzu na akaitumikia Simba Sports Club kwa miezi 4 iliyopita, na sasa anakuja kuendelea na mkataba wake. Kwa hiyo in and out ya Elie Mpanzu ni Bwana Salim Abdallah Try Again. Wako watu wanajitamanisha tamanisha na Elie Mpanzu, tuhakikishie tu ya kwamba nowhere to go. Salim Abdallah Try Again yuko pale kuhakikisha kwamba Mpanzu hana pa kwenda. Salama Jabir, karibu sana. Huyo pia ni ambassador wa Betway, lakini vile vile nimeona Jeff Lea kamanda, naye ni ambassador wa huyo tayari changanya, naye ni influencer ama ambassador wa Betway. Na uzuri Betway mmechagua watu wetu. Sisi ni wale Waswahili tusioamini kwenye msafara wa kenge na mamba baba. Sisi tunaamini msafara wa mamba ni mamba tupu, na ndio maana Betway mkatuletea mamba tupu kwenye msafara wetu huu. Salim Abdallah, ni wakati wako sasa. Hii leo tunashuhudia dunia ikitangaza udhamini mpya baina ya Simba na Betway, na Simba anakwenda kukunja mpunga wa kutosha tu kutokana na udhamini huu. Swali la kwanza kwenu bodi ya wakurugenzi, mmewezaje kumaintain, mmewezaje kuiongezea thamani Simba Sports Club? Maana tunashuhudia kila uchao madili yanayokuja linakuwa ni tofauti na la jana.
Asante. Habari za saizi? Sisi ndani ya bodi ya Simba Sports Club kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba Brand ya klabu yetu inaendelea kukua siku hadi siku, si kwa maana tu ya kufanya vizuri kama ulivyotoa mfano wa Manchester, lakini kuikuza brand kwa maana ya washabiki wetu. Tunu kubwa ya klabu ya Simba ni washabiki wake, ambayo imeifanya brand yetu kukua siku hadi siku na kuvutia wadhamini wengi ambao wanakuja kuweka fedha nyingi kwa ajili ya wao pia kujitangaza kupitia brand yetu.
Sisi kwenye federation na bodi ya ligi tutaendelea kuboresha sehemu zote ambazo tunaona kuna mapungufu katika kanuni zetu, kwa sababu kanuni zinatengenezwa ili kuweza kuboresha ligi na mashindano mbalimbali. Kwa hiyo tunafanyia kazi mapungufu ambayo tunayaona. Sasa maendeleo ni two way traffic. Tungeomba na wenzetu kwenye vilabu watusaidie. Ahmed Ally hapa alikuwa anaelezea mafanikio ya Manchester United kwa miaka yote, lakini tunaona wale wanaoipenda timu hiyo hawajatetereka na haina tofauti sana na vilabu vyetu katika Tanzania. Mwanachama wa Simba ataendelea kuwa mwanachama wa Simba bila kujali timu ina mafanikio au haina mafanikio. Kwa hiyo spirit hii ya wanachama na wapenzi wetu itusaidie sisi viongozi kujenga timu imara. Tutumie mapesa haya kuimarisha timu zetu kiufundi, tukaondokana na zama zile ambazo zamani pointi zinaweza zikapatikana mezani au pointi sasa kule tumetoka zikapatikana pointi kwa namna nyingine ambayo haileti maendeleo kwenye mpira wetu. Naendelea tena kuwapongeza Simba kwa hatua hii kubwa. Mkataba wa 20 bilioni ni jambo kubwa, ni pesa nyingi sana, na tunaomba viongozi wa Simba wasimamie vizuri, wamlinde sponsor ili tuje tena hapa tuitwe tuweze kuona Simba ikisaini mkataba mwingine mkubwa zaidi. Maana yake sasa kwamba vilabu vyetu vinaweza vikasimama kujitegemea vyenyewe. Maana yake tunatoka kwenye dhana ya ufadhili tunakwenda kwenye dhana ya udhamini ambayo ni kitu kikubwa sana kwa maendeleo ya mpira kwenye nchi yetu. Sisi tuliotoka kwenye vilabu huko zamani vya kuchangia changia kwa kofia, sasa kipindi hicho kimekwisha. Ni kipindi sasa cha sponsors. Tuwakaribishe sponsors huku tukiwaambia mipaka ya udhamini wao. Tusifike mahala, najua Simba inaweza ikawa na rangi nyingi, lakini tukifika mahala kama anakuja sponsor tumwambie kuna rangi sisi hatuvai. Tusipokuwa na uhuru wa kusema, tunaweza wa sponsors wakatuingiza kwenye conflict of interest na tukarudi nyuma kule kwenye migogoro. Nawapongeza sana uongozi wa Simba, hususan ndugu yangu Murtaza Ali Mangungu, mwenyekiti. Naipongeza bodi ya Simba kwa kufanya kazi kwa pamoja na kuimarisha umoja miongoni mwao. Umoja ni kitu muhimu sana katika hali ya sasa ya maendeleo ya mpira. Hatutarajii kuona migogoro kwenye vilabu vyetu. Kwa hiyo umoja miongoni mwa viongozi ni kitu kikubwa na kitu cha kuheshimu sana. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana Makamu wa Rais wa TFF ndugu Athmani Nyamlani kwa hotuba yako ambayo imeshiba kweli kweli. Ndani yake kuna ushauri, kuna maelekezo, kuna maagizo, na sisi tukuahidi ya kwamba ulioshauri tumeyapokea, uliotuelekeza tutayatekeleza, na uliotuagiza tutayatenda kwa vitendo. Lakini kutoka Simba Sports Club utufikishie salamu kwa Rais wa TFF ndugu Wallace Karia. Mwambie tu kwanza tunampenda sana, Lakini pili, tunamtakia kila la heri katika mchakato wake wa kurejea tena madarakani kuongoza shirikisho la kandanda Tanzania, na umwambie bila kificho kwamba Simba Sports Club tuna imani naye na tuko nyuma yake. Lakini vile vile wewe mwenyewe tunakuombea katika mchakato wako. Mwenyezi Mungu akusimamie, akufanyie wepesi uweze kutimiza malengo yako. Ile salamu ulioniambia hapa niiseme au niiache? Ndugu zanguni, tunaelekea ukingoni mwa shughuli yetu hii, na wakati shughuli yetu inaendelea, mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba ameingia, si mwingine ni Field Marshal Handsome Boy Hassan Dalali. Karibu sana. Umepooza sana. Uko sawa? Maridadi. Basi wale ambao wameandaliwa kwa ajili ya kutuletea check ambayo dummy check ambayo inaonyesha thamani ya mkataba wetu, naomba utuletee hapa kwa ajili ya kuendelea na shughuli nyingine. Nimkaribishe. Naniweka njia panda sasa. Njeni huko. Mkabidhi Bwana Jason pale. Lakini kwa kuwa hii ni mali ya klabu na wenye mali tunawafahamu ni wadhamini, basi baba yangu Adam Ngoi ufike na wewe kupokea. Hii ni dhamana yenu nyinyi. Karibu sana. Fedha hii inahusiana na mpira na wewe ndiyo mtendaji mkuu wa mpira. Asante sana Bwana Ibrahim, karibu nawe. Kumbukumbu hizi ni muhimu. Inatosha, inatosha. Asante sana wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports, nanyi tupate kumbukumbu hapa. Nipende vile vile kutambua uwepo wa mwenyekiti wa zamani wa Simba Sports Club ndugu yangu Swedi Nkwabi, karibu sana. Asanteni sana kwa heshima na taadhima, wenye viti wa zamani wa Simba, nanyi njoo tupate picha.